Kutoa pongezi za dhati kabisa kwa tamthilia ambazo zinaelekea ukingoni, tamthilia ya Fungu Langu pamoja na Jeraha. Kazi mlioifanya ni kubwa sana, imetuheshimisha kama taasisi, imetufanya tutembee kifua mbele, kwa sababu mirejesho tunaipata kila sehemu tunakopita. Tunawashukuru sana. Tunaamini kazi mlioifanya imekuwa ni chachu kubwa sana kwa kazi ambazo tumezitambulisha leo. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana. Ndugu yangu Chuchu, shukrani sana, asante sana wewe na timu yako. Jennifer Kiaka, shukrani sana popote pale ulipo, tunakutakia heri uweze kupona haraka. Wenzangu ambao mmeingia sasa, mmetambulishwa siku ya leo, tunaomba mkawekeze nguvu ya kutosha katika kuhakikisha maudhui mnayoyatengeneza kama ambavyo yanaanza ndivyo ambavyo yanakwenda kuisha. Isifikie wakati wowote mtu akitazama tamthilia yako akasema hiyo ilikuwa ni nguvu ya soda tu, kwamba mmeanza kwa kasi alafu baadaye mkadondoka. Tunatumaini hiyo nafasi haitakuwepo, kwa sababu tu namna ambavyo tumeanza, hapana shaka ninyi ni mashahidi kwa namna ambavyo tumekuwa tukiongozana na kupeana maelekezo ili kuhakikisha kwamba thamani ya pesa ambayo mtu anaitoa pindi anaposubscribe kwenye chaneli yetu anafurahia na anaridhika nayo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandaaji, waongozaji, wapenzi wa tasnia hii ya filamu nchini, ambao mna maono ya kuhakikisha kwamba tunaipeleka mbele tasnia yetu, naomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu swala hili ni muhimu sana kwenu na hapana shaka litafungua mioyo yenu. Pamoja na uzinduzi wa tamthilia hizi mbili, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwatangazia kuwa hivi karibuni tutaanza kupokea filamu kutoka kwa watayarishaji mbalimbali. Hivyo kaeni mkao wa kula, kaeni tayari, ukifika wakati tutawatangazia. Napenda kuwaambia kuwa wakati mkisubiri taarifa ya lini tutaanza kupokea filamu, ningependa kuwagusia baadhi ya vitu ambavyo tunavitarajia kutoka kwenu wakati wa uwasilishaji, ili muanze kujiandaa na kujinoa. Tunatarajia nini kutoka kwenu? Moja, tunatarajia kupata hadithi zilizofanyiwa utafiti wa kutosha, zenye utofauti na upekee, zinazoitangaza lugha yetu adhimu ya Kiswahili na utamaduni wa Mtanzania na taifa letu kwa kiasi kikubwa. Tunatarajia kupata hadithi zenye kugusa hadhira kubwa ya kitaifa na kimataifa, yaani visa na mikasa kwenye hadithi zenu ziweze kumgusa na kumtafakarisha mtu kutoka ndani ya nchi au nje ya bara la Afrika, ajione kuwa sehemu ya hadithi yako na aweze kujiuliza, je, ingekuwa yeye angefanyaje? Tunatarajia kupata hadithi zenye kuweza kuzalisha filamu ndefu isiyopungua dakika 90. Uwasilishaji wa maombi ya kutengeneza filamu, yaani pitching, ujumuishe wazo ama maelezo mafupi yasiyopungua kurasa 2 pamoja na pitch deck isiyopungua kurasa 10 ambayo inajumuisha maelezo mafupi na ya kina kuhusu hadithi yenyewe, yani film treatment, wahusika tarajiwa na sifa zao, yani character bible, mandhari tarajiwa na muonekano wa filamu kwa maana ya mood board pamoja na storyboard, pamoja na maelezo mafupi, note of intent, yakieleza ni kwa nini wanaguswa na hadithi husika. Tunatarajia kupokea ushahidi wa kazi zilizopita au zilizowahi kufanywa na mzalishaji au mwongozaji, pamoja na kazi ambazo zimeshawasilishwa, zimeshawahi kuzalishwa kutoka kwa huyo producer au director. Hapa namaanisha kwamba lazima kuwe na reference film and links to producers and directors' previous work. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Tunatarajia kupokea mpango kazi wako unavyokusudia kutekeleza uzalishaji wa filamu husika, ukieleza utapitia hatua zipi za uzalishaji, yani writing, casting, pre-production, production na post-production. Upo katika hatua gani kwa sasa na muda unaotarajia kutumika kwa kila hatua. Tunatarajia kupokea bajeti inayotarajiwa kutumika katika uzalishaji wa filamu nzima kwa kugusa kila kitengo. Uandishi utagharimu shilingi ngapi? Uigizaji, kamera, taa, sauti, mavazi, mandhari, mapambo, athari, makeup, uhariri, chakula, usafiri, mawasiliano na kadhalika. Tunatarajia uzalishaji wa filamu husika uwe na viwango vya kimataifa vya hali ya juu, ambapo itaweza kuchezwa katika majukwaa mbalimbali, hii ikijumuisha majumba ya sinema kwa mfumo wa DCP au Blu-ray, runinga pamoja na majukwaa ya kidigitali, yani streaming application. Niwaambie tu kwamba hautakuwa mchakato rahisi. Hivyo ninawasihi mjipange kweli kweli ili kukabiliana na ushindani wa kimasoko. Nawatakia kila laheri ndugu zangu, na nawatakia maandalizi mema, na asanteni sana.
Leo nisingependa kuongea mengi, lakini cha kwanza nipende kuwapongeza wote ambao mmefika hapa. Cha pili nipende kuwapongeza tamthilia hizi Kazamoyo pamoja na Lolita kwa yale tuliyoyaona hapo. Najua mwezi wa 8 utakuwa wa moto sana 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 sana. Niende moja kwa moja, mimi niko hapa kuongelea product yetu ambayo ni Azam Max application. Tuna application ya kwenye simu ambayo inaitwa Azam Max. Application hii unaweza kuona content zetu zote bila usumbufu wowote. Ukiwa umemiss, kwa mfano tamthilia inaendelea, una shughuli, umebanwa, unaweza kuangalia baadaye kupitia Azam Max. Cha kufanya, una download application hii kwenye simu yako. Kwa wale ambao wana visimbuzi, unaweza kutumia kadi yako ile ile ya kisimbuzi, lakini kama hauna kisimbuzi pia bado unaweza kufaidi burudani kwa kulipia vifurushi ambavyo viko kwenye Azam Max. Labda kwa haraka haraka niweze kuvitaja vifurushi vya kwenye Azam Max ambavyo kama hauna kisimbuzi cha Azam TV. Kifurushi cha kwanza kinaitwa Bronze ambacho ni shilingi 14,000. Kifurushi hiki unaweza kuona filamu zote za Kiswahili, tamthilia ya sinema zetu, series zote unaweza kuangalia. Kifurushi cha pili ni kifurushi cha Silver ambacho kifurushi hichi ni shilingi 20,000. Hapa unaweza kuona mpaka michezo. Kifurushi cha tatu ni kifurushi cha Gold cha shilingi 25,000. Hapa unaona vyote kwa pamoja, tamthilia, michezo pamoja na mpaka zile katuni, documentary na vitu vingine. Lakini kitu cha kipekee kabisa, kifurushi hiki cha 14,000 cha Bronze unaweza ukakilipia kwa wiki shilingi 4,000. Ukilipia 4,000, kama ulikosa tamthilia zako kutoka sinema zetu, wiki nzima utaangalia marudio ambayo uliyakosa kwa shilingi 4,000 tu. Kwa kusema hayo, mimi natamani leo kila mtu ambaye yuko hapa, kabla hujaondoka, hakikisha una application ya Azam Max. Sisi tumekaa pale, tutakusaidia kudownload, tutakusaidia kulipia, kukuonesha namna ya kufanya malipo, lakini pia namna ambavyo unaweza ukafurahia burudani zote zinazopatikana kwenye Azam Max. Basi nipende kurudisha mic kwa MC.
Sana. Kwanza shukrani zetu dhati ziende kwa uongozi mzima wa Azam Media kwa namna ambavyo wamekuwa wakituamini tangia mwanzo. Mlianza na sisi tangia wakati wa Tunu mpaka leo kwenye Fungu Langu bado mmetuamini na naamini mtaendelea kutuamini zaidi. Lakini kipekee ni kushukuru Madam Sofia, umekuwa ukijitahidi kadri ya uwezo wako, namna ambavyo sisi tukihitaji changamoto, tukipata changamoto tukihitaji msaada kutoka Kwako tumekuwa tukipata kwa wakati na umekuwa ukitu support kwa kila namna, wewe na timu yako nzima ya channel ya Sinema Zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru wenzangu wote ambao tulikuwa nao kwenye Fungu Langu kwa namna ambavyo jinsi tulivyokuwa tukiishi kwa upendo kwa dhati, tukipambania Fungu Langu ifanye vizuri. Na niseme tu tumefanya vizuri sana, mimi naamini. Kama si wote basi robo tatu tulioko ukumbini humu ni mashabiki wa Fungu Langu. Au tunasemaje? Tumefanya vizuri na mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana crew nzima ya Fungu Langu kwa namna ambavyo mlipigana kuhakikisha series hii inakwenda vizuri. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru pia washabiki wetu ambao wao ndio wametufanya sisi kuonekana tuko vizuri. Kuna kauli mbiu ilikuwa inatembea mtaani inasema Fungu Langu imeanza na moto na inamaliza ikiwa ya moto. Kwa hiyo sisi kwetu tumeichukua hiyo na tunaamini tunakwenda kuifanyia kazi hapo baadaye. Lakini pia nitoe rai kwa wenzetu ambao wamepata nafasi ya sisi tunaomaliza leo Fungu Langu, kuna wengine wanaingia. Wale ambao wanaingia basi waende wakafanya vizuri zaidi yetu, kwa maana kuwapa morali wa Tanzania kuendelea kuiamini Azam Media kwa namna ambavyo wao wanajitahidi kutupa sisi fursa, basi sionekane wanatoa fursa kwa watu ambao hawana uwezo. Sisi tulipofikia, nyie wenzetu tunaamini na